Ni Damian Evans. Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameomboleza na familia ya Rais mstaafu Daniel arap Moi kufuatia kifo cha mwanawe Jonathan Toroitich Moi. Joan Letin anaarifu zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta alifika Kabarak mwendo wa adhuhuri alipopokelewa na seneta wa Baringo Gideon Moi. Rais Kenyatta alikutana na Rais mstaafu Daniel arap Moi na kumkabidhi mzee Moi ujumbe wa rambirambi kufuatia msiba huo wa kumpoteza mwanao wa pili Jonathan Toroitich. Rais Kenyatta alitia sahihi kitabu cha rambirambi na kisha kukutana na baadhi ya viongozi wa eneo hilo kwa muda mchache na kuondoka.
Mimi pamoja na jamii yangu na wakaaji wa Kenya ambao wanaishi West Pokot County, nataka niseme pole kwa jamii ya retired President Moi kwa tukio ambalo lilifanyika juzi.
We've come here to condole with His Excellency the former president and the family who have been here. We are happy that even His Excellency the President Uhuru Kenyatta joined to say also pole. Jonathan was known to me so well and closely. Before even we went into politics, he has been a neighbor, he has been a friend, he has been a person who was helping people within the community. I want to say that he interacted with all of us. And we want to thank God that he gave us Jonathan to be around with us. Even when we went for election, tulienda kushindana naye mwaka wa 2002, na ingawa nilishinda, lakini hatujakuwa na uhasama au kuwa na kukasirikiana.
He was a very hardworking person, and we know him even from where he went even to one of his primary schools is in my constituency, Timboyo Primary, and he has been a hardworking person, and we mourn with the family his departure.
Umahiri wa marehemu Jonathan kwenye mashindano ya magari umewagusa wengi na hawasiti kulizungumzia swala hilo kwenye kumbukumbu za nyakati za uhai wake.
Jonathan namjua kwa sababu wakati wa 2007 tulisimama na yeye, yeye alisimama kama candidate ya Ravine ya chama cha KANU, nikisimama huko Kapenguria wakati huo, tukakuwa close kabisa na marafiki. Alafu pia tulikutana kwa sababu nimekuwa chairman ya Kabarak University Council tangu mwaka 2004 mpaka sasa, na mambo ya ukulima tumekuwa tukifurahi sana. Hiyo shamba yake ya ng'ombe ukienda Ravine ni model kubwa sana ambayo watu huangalia na silage, dairy na mambo ya beef.
I knew Jonathan personally, even when I was a young man. I knew Jonathan as a rally driver, and he was a very jovial person and a person of the people.
Jonathan Kipkemboi Toroitich Moi ambaye alizaliwa mwaka 1954 alikuwa mwana wa pili wa rais mstaafu Daniel Moi na mkewe Elena Moi. Mwaka wa 1984 akafunga pingu za maisha na Sylvia Cherotich ambaye walijaliwa naye kupata watoto wanne. Mipango ya mazishi inaendelea nyumbani kwake huko Kabimoi, kaunti ya Baringo na Kabarak hapa Nakuru. Joan Letin katika eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru.